Assalamu alaikum, karibuni Methla's Kitchen. Kwa wale wapya katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe ili usipitwe na mapishi yajayo. Leo nimewaletea upishi wa keki ya tende. Ni keki rahisi sana kuitengeneza au kupika. Kuwa nami mpaka mwisho ili uone vipi nimeipika. Tutahitajia vikombe viwili vya tende iliyotolewa kokwa zake na sukari vijiko viwili. Iwapo wewe ni mtu wa sukari, unaweza kuipika bila ya kutia sukari. Na maji utatia kikombe kimoja na siagi utatia nusu kikombe. Changanya hivi vitu, viweke katika jiko na huku unavibonda bonda ili hii tende ilegee. Na baada ya muda wa dakika kama 7 tende yako itakuwa kama hivi unavyoiona hiyo yangu. Tia kijiko kimoja cha baking soda, kijiko kidogo cha chai. Zimia jiko lako na kisha changanya changanya. Utaiona tende yako iko katika hali ya kufutuka futuka kama kuvimba vimba. Eka kando ipoe. Kando chukua mayai 4 halafu uyapige. Unaweza kutumia mashine, lakini mimi napendelea sana kutumia mchapo ili iwe wepesi kwa ambao wako sehemu ambazo hazina mashine au hana mashine mtu. Chukua kisha ule mchanganyiko wako wa tende ambao hapo itakuwa tayari umepoa. Si kupoa kabisa, yani umepungua umoto. Ni vizuri uwe katika hali ya kupoa. Changanya vizuri mpaka ichanganyike pamoja na yale mayai yako. Ukishaona imechanganyika vizuri, utatia unga kikombe kimoja na nusu. Changanya vizuri kama na mchapo wako au na mashine mpaka vichanganyike kabisa, viwe katika hali ya kuwa hamna vitu vilivyobaki, yani unga uliojikusanya kusanya. Changanya vizuri na kisha tia baking powder kijiko kimoja cha chai. Na kisha tia katika pani yako ya kuchomea keki na uchome kwa dakika 20 kwa moto 170. Keki yako itakuwa tayari kama hivi unavyoiona, na ni nzuri sana na ni tamu. Kama nilivyosema, keki hii unaweza ukaila hivi hivi na ukaipika bila ya sukari na ikawa nzuri tu. Kama unavyoona matokeo ya keki hii ni haya. Na keki hii unaweza ukaila kama ilivyo au ukaimwagia caramel sauce. Ni sauce nzuri sana na rahisi kuitengeneza. Nitawekea video yake hapo pembeni, utaiona ukitaka kujua vipi inatengenezwa. Asanteni,